J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024.
Kisugu hapa, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club yupo bwana na mashabiki wa Young Africans. Leo tunafahamu Young Africans anacheza dhidi ya Azam FC, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara bwana, katika dimba la Benjamin William Mkapa, dimba hili ambalo lilifanyika michuano ya African Football League ambayo Simba Sports bwana alicheza. Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu kama nilivyoona tuko salama.
Kama kawa. Naona bwana ndugu zako bwana.
Bwana, unajua na ndio maana siku zote tunasema football sio uadui, mpira ni mashabiki, ni urafiki, ni udugu. Naona niko na ndugu zangu leo hapa tumekuja kuangalia dabi ya Chamazi. Kama unavyoona mambo yanakwenda.
Unaichunguliaje dabi ya Chamazi? Unaichunguliaje? Nakuja kwako bwana Frenki.
Kwanza kakosea, hii sio dabi ya Chamazi.
Unaichunguliaje?
Hii inaitwa dabi ya Mzizima.
Wanasema kuambiku dabi wenyewe.
Unapozungumza dabi ya Mzizima, huyu Frank hajui maana nini Mzizima. Mzizima maana yake unazungumzia Dar es Salaam. Unapotaka kuizungumzia Dar es Salaam lazima uzungumzie Dar es Salaam Africa, lazima uzungumzie Simba Sports.
Okay.
Hii ni mechi imetokea Chamazi.
Kwa hiyo dabi ya Chamazi imeingiaje hapo?
Kwa hiyo hii tunazungumzia dabi ya kuambikwa au dabi ya Chamazi.
Simba na data. Tupe tupe Kisugu tupe.
Bwana uliniambia bwana unataka upige picha na Kisugu. Wewe ni shabiki wa Young Africans, wewe ni shabiki wa Simba Sports Club. Kwa nini umevutiwa kupiga picha na Kisugu mzee wangu?
Kisugu mimi namfuatilia sana kwenye mitandao. Huyu hajawahi kuniona hata siku moja. Leo ndio nimekutana naye na niko na washikaji zangu hapa, ndio nikamwambia bwana Kisugu njoo, mimi nakufahamu na nitamwalika siku moja aje Kigamboni kwetu.
Ndio. Ndio.
Unajua Kisugu anaongea vitu vingi sana ambavyo mimi navifuatilia. Alafu sielewi kwamba elimu hii ameipata wapi, kwa sababu ana data nyingi sana na anakutana na watu wengi, watu wa Yanga, anakutana nao sana watu wa Yanga na anaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe mimi huyu nimemuelewa kwa ufupi.
Ndio, kwa yale mawe yao pamoja na wachalula Yanga, lakini unamkubali.
Nimemuelewa. Namuelewa na yeye mwenyewe, yani kuna mshabiki wa Yanga ambaye ni wa ukweli, anakuwa anaelewa watu fulani wa Simba. Na sisi wenyewe kwanza mpira sio uadui, ndio maana huyu kaja huku leo. Angekuwa anafanya shughuli zake zingine, lakini kaja kuangalia Yanga. Sio kwamba anataka Yanga tufungwe, hapana, amekuja kuangalia mpira. Na sisi wenyewe siku ya mpira wa Simba tulikuja. Tumekuja kuangalia na nafikiri Kisugu mwenyewe ni shahidi, tuliwashangilia. Huu mpira sio uadui ndugu zangu. Hii ni nchi moja na nchi huru.
Mliwashangilia?
Tuliwashangilia. Tuwashangilia ili washinde. Kwa sababu tuliacha mambo yote ya utani wa jadi na nini, tulikuwa tumeweka mambo ya nchi.
Maswali uliniambia bwana una maswali mawili ya kumuuliza bwana ndugu yako Kisugu bwana Frenki. Maswali gani ambayo unatamani kumuuliza Kisugu?
Kwanza Kisugu, habari yako bwana?
Safi bwana Frank, mambo vipi?
Sawa, huu ni rafiki yangu wa muda mrefu. Kabla ya kuchetuka akili kidogo nilikuwa namkubali sana. Ila kwa sasa hivi nimemchukia kwa sababu gani ujue?
Umemtoa.
Nimemtoa. Kwenye swala la michezo sisi Simba, Azam, yani of course vilabu vyote huwa ni marafiki. Tukikutana mtaani tunaambiana ukweli. Mimi nikikutana na Kisugu mtaani huwa kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga anawasifia. Lakini tukikutana tukijumuika kwenye vyombo vya habari kama hivi, haizi kukubali kitu kama hicho. Lakini tutoke humo. Mimi nataka nimuulize.
Labda mara mwisho tuibie siri. Wachezaji gani alikuwa anawakubali na wachezaji gani wa Simba aliwaponda? Wewe uliozungumza.
Ya, hapo hapo Kisugu kuna wachezaji wanne wa Yanga aliowasema wakipatikana ndani ya klabu yao ya Simba. Alimtaja kwanza fullback wetu wa kulia Yao Yao, akasema Mutambala naye akipatikana eneo la defense pale, akasema nikipata huyu nani Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job, Simba itakuwa imeimarika.
Yao yao.
Nikamwambia kweli, na mimi pia kule Simba kuna mtu naweza nikamtamani. Akaniuliza mchezaji gani, nikamwambia kuna mchezaji walimtoaga Ndanda, nani huyu?
Nani?
Nani anacheza kiungo wakati
Position gani anacheza?
Simba chukua mchezaji kutoka Ndanda mwaka gani?
Ndanda bwana, amecheza Ndanda sana miaka mingi, nani huyu?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, siku zote
Limemtoka. Lakini yote kwa yote, kwa sababu wachezaji wa Simba wengi majina yao siwafahamu. Yote kwa yote nataka Kisugu arudie ile neno lake tu. Kisugu, unampenda Mo kuliko baba.
baba
Nakushukuru sana. Na mimi nimalizie kwa kusema bana na
Kwanza mmeenda kaniwekea sawa Frank. Unajua siku zote Frank ni mtu wa kuchomeka sana. Sasa amejaribu kutafuta namna ambavyo atavyochomeka maneno, akaamua kuchomeka. Lakini tuseme kama alivyosema ndugu yangu, sisi ni marafiki, tumekuja kuangalia football, lakini namwambia Frank aangalie sana kwa sababu dhamira na nia ya Azam kuona kwamba wanafanya vizuri katika mechi ya leo. Kwa hiyo asiingie kwa mentality kwamba wamezoea kuifunga Azam, kwa sababu kwa hivi sasa takriban kwa muda mchache wamecheza mechi 6 na Azam. Azam ameambulia suluhu kutoka kwa Dar es Salaam Africans. Naamini kwamba Azam watakuja na mentality kubwa, watakuja spirit kubwa kuona namna ambavyo wanakwenda kuvunja uteja dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi kwangu nimeona mechi nzuri, nimeona ni mechi ambayo napaswa kuja kuiangalia. Kama nilivyoona amefika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, naamini tutapata mechi nzuri.
Mashindano yale bwana African Football League mliaziaki sana, wengine wakasema ni upinde, lakini tunaona jana mmejumuika kuja kuwashangilia Mazembe na juzi kama ulivyosema mlikuwepo. Ndio kusema nyie hamtamani kushiriki katika michuano ile.
Hapana, hakuna mtu ambaye atamani kushiriki kwenye mashindano yote. Sisi tunapenda kama mwakani mambo yatakuwa mazuri na sisi tuwepo. Ndo yani ndo hamu yetu kubwa, kwa sababu sisi tunataka mpira na nafikiri watu wameona mpira. Sasa ilitakiwa wale nao waone na Yanga, ili hata akija alivyokuja rais wa FIFA akiondoka anajua kweli kuwa kuna timu nyingi, na hata kama Azam nao angepata nafasi wangecheza.
Ali
Kwa hiyo hamna shida. Au vipi bwana Kisugu?
Bwana unamuona
Katika mashabiki wa Simba ambao wanapenda kuongea ukweli. Unajua muda mwingine mpira unahitaji ukweli. Ushaona, huyu ni shabiki namba moja ambaye anapenda kuongea ukweli wa timu yake. Timu kuongea ukweli. Na leo hii yupo hapa kwa sababu ya Young Africans. Hawa ndugu zetu sio wanacheza majaribio. Kwa hiyo kama walikuwa wanacheza majaribio, leo wamekuja kuangalia football. Leo Mzizima dabi. Leo Mzizima, sema Mzizima dabi.
Nani? Ahmed Ally alisema kwa Mbiku dabi.
Sema Mzizima dabi.
Ahmed Ally alisema kwa Mbiku dabi.
Sema Mzizima dabi.
Mzizima dabi.
Mzizima dabi. Hiyo kwa Mbiku dabi anaijua yeye. Ahmed Ally kuna kitu kimoja tu alikuwa anakosea. Kiblandi.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.